Nachukua hata kitunguu. Nani? Umechukua hizo vitunguu ziko hapo kwa nini kwa shelf? Hakuna kitunguu yangu Big Daddy anabaki nayo. Nabeba vitunguu zangu zote. Umebeba? Okay. Na hiyo chakula ilibaki ya jana kwa fridge, umeitoa? Usiache chochote. Hiyo chakula ilibaki hapo jana kwa fridge uchukue yote. Please, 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 lazima uchukue yote. Ehe. Umebeba? Ninachukua nini? Ile kitu nilimwekea air freshener ndio nachukua ya kupanguza. Hata kuna ile kitu nilikuwa nimemwekea nyumba inuke vizuri, natoa kwa wall. Natoa kwa ukuta, nibebe yote. Hata ni toilet paper na nini, kuna maua ya plastic ingine kidogo ndio nimekuja kuchukua. Haya, na saa yake nachukua saa ndio hii. Ehe. Siwachi chochote, mi naenda na vitu zangu zote naenda. Ehe, hata mattress ndio hii nimechukua na blanketi. Si ni? Tuchukue tuweke wapi? Okay, haya. Na nini, ingia hapo kwa bathroom, kuna suruali nilikuwa nimemnunulia ile siku on Sunday nikifikiria atalala na mimi. Kuna suruali hiyo ya blue iko hapo hivyo hapo, tafadhali kama inawezekana unichukulie hiyo suruali nilikuwa nimemnunulia. Yeah. Toothbrush utachukua tu, hakuna shida, si tumekuwa tukitumia hiyo pamoja. Si mbaya. Niwekee. Hebu nibebe kwanza hii kitanda yake, niangalie vile. Hii kifagio hatuachi. Usiache kifagio, na hii maji tulikuwa tumenunua juzi imebaki.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
As Kiki said that, oh, she has no choice. She didn't, she had to support, she had to do what she needed to do. No, you had a choice, Kiki. And the choice you had was very bare. Walk away. But you endorsed that. So now, whatever is going to come out of the repercussions of this thing, whether you call it a fling, a marriage, or whether you want to annul it, the repercussions, you're going to be responsible for them. That is why I always tell you as women, please, you should always be pro-women. You should always support women. Support things that are good for you as women. Stop endorsing things that satisfy men. And mwanaume akiwa anatusi Anyango, hata wewe kama Atieno atakutusi. Mwanaume kama anatusi Achieng, wewe kama Njoki atakutusi. There is no man that abuses another woman that will spare you. You are not special. And that is what happened to Glow, because Glow thought that she was better than Nancy, that she was better than other women that Samir has abused and used. So she thought that she was the only being in the Githeri, that she was better. And this is what usually happens when people do things like group. Unaona, kina Glow walikuwa pale na kina Hannahbenta wakiwa wanafanya mambo ya ngono, walikuwa wanafanya mambo ya ngono kipamoja kama wanawake. Unakumbuka kama Samira anasema ya kwamba alikuwa anamwaga kwa uso zao, anawamwagia maji yake mpaka kwa mdomo yao, alafu alikuwa anamwaga maji, wanatoka maji yake. I hope you remember what Samir was saying. So what usually happens is that kama nyinyi ni wanawake na mnashare mwanaume na huwa mnaifanya hivyo kwa mambo ya ngono, kati yenu kama wanawake kunakuwa na competition, na hiyo competition ndio ilifanya Glow akakuwa sasa ni kama yeye ndiye amechukuliwa kati ya hawa wanawake wengine. And so because of that she felt she was special. And so she got married to Samir. And the reason why she thought marriage would make it better or make it a seal for her is because she felt that she was better than the other women.
She thought she was better than the women wenye walishikiliwa mguu, better than Nancy mwenye alitolewa uchi yake, better than mama ya Hannahbenta ambaye alitusiwa kwa platform na kila kitu chake. And that is why she opted for marriage, because usually what happens when you are in a competition for dick, you try to do your best over the other. Hii ugonjwa pia ndo ile imeshika wale wanawake wa Seattle, wako na competition ya mboro. Wanawake wa Seattle pamoja na Pesh wana compete mboro ya Big Daddy. Sasa utaona mwingine anaenda kununua microwave, mwingine analipa nyumba, mwingine anaenda as far as kukusign gari. Hakuna, ni kwa sababu ya mboro, hakuna kitu ingine. Tumeelewana? So hiyo, that is what usually happens. So you know, mboro is a problem. Mboro is a disease yenye kama utawacha hiyo ugonjwa ikushike na upate matibabu. Glow felt marriage would make her safe is because she thought that she should do something better than what Hannahbenta, Sabrina and Nancy has done. So Nancy alienda akaolewa mang'ombe na kuku tatu zenye zinatetemeka. Glow akasema, "Mi lazima nifanye something better." Yule mwingine Sabrina alienda akashika mimba, lakini akachanganyikiwa akili, akaogopa, akastay away. Ya akasema yeye lazima afanye something better. Hannahbenta naye akaenda akashika mimba, akaanza akachanganyikiwa huko. So Glow akasema mimi nafanya mpaka harusi. Ehe, watanitambua hao wanawake. Si hivyo vile anaongeanga na ile accent yake. Hao wanawake watanitambua. Watanitambua mimi. Mimi Glow, he, mi naenda kuoleka. Si mi naenda kuoleka. Alafu anatoa hizo macho zake hivi na anazifungua hivi na amepaka lipstick ya red. Na mniambie kwa nini mwanamke alikuwa anakaa kwa live akipaka lipstick ya red akikaa huko the whole night? Ni kwa nini? Si kwa sababu huyo mwanaume wake mjinga alikuwa anataka akae hapo akimuota alale. Mjinga anapaka lipstick ya red alafu hey, babe, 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 hebu ona comment section, anatoa macho zake. Hebu ona comment section babe. Hey, haki ya watu haki. Ona comment section, ati anasema ati Samira nipendi. Baby, babe, si unanipenda mimi? Si mimi unanipenda? Mimi si unanipenda? Mimi unanipenda sana. Alafu unampata kwa live saa hiyo. Yaani unajua kwa sababu waya zake sita zimekatika. Akili hakuna. Ako hivi, macho ziko hivi zinatoka toka hivi kwa live, alafu anapaka ile kitu anapakanga. Babe, umeona hiyo comment iko hapa kwa moderators? Si ni hivyo. Si nilikwambia. Nilikwambia babe itakuwa tu hivyo, hakuna shida ingine. Si tuende basi tukalale sasa. Babe. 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 Si mbaya. Yaani zuzu. Zuzu bila mwisho. Pepi, mwanamke alikuwa ameenda akaingia kwa marriage. Alafu akakaa kama mjinga, mpumbavu, hafikiri. Ako pale hivyo. Eti hey, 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 hey. Hey, na babe kweli haki sasa nataka niseme nini? Imagine people got married, they were on their honeymoon, and kwa honeymoon, quote unquote, walikuwa wanachambana. Walikuwa kwa live wanachambana. These are people who are supposed to be in love. When people are in love, umetoka kuoleka, umetoka kwa altar to get married, but you are coming to tape yourself with the other person on a platform. That should have told you there's a problem. Sani mtu ako pale anapigana na comment section na ametoka kuoleka day one. Then let me tell you guys, I tell you, Kenyans are part of the reason why we have Samir on this platform and This Glow na nimesema, na by the way, mimi I support women, but I will also call out women when I see something wrong with them. Niliwambianga hapa kitambo kuna biashara Hannah Benta alikuwa anafanya ya kurecruit wasichana. Si mlinitusi? Hivi leo si ni ukweli Hannah Benta ndiye alirecruit Sabrina na akarecruit Perez? Am I lying? I told you that Hannah Benta anatafuta wasichana wadogo wadogo anapatia wanaume, alafu analipishwa pesa. Na ni vile niliwaambia, si mlinitusi? Si mlisema niko na wivu na Hannah Benta? Leo hii Samir ameharibu maisha ya wasichana karibu watatu wadogo wadogo ambao wote walikuwa recruited na Hannah Benta. These women, Samir did not look for these women. Hannah Benta is the one that made these women available to Samir. And that's what I'm telling you, this is chai. This is abuse and layers of abuse. It contains things that are very disturbing. Alafu kitu yenye iko bad, because the way that Hannah Benta operated with these women, yani ni kama mchawi. Unachukua wasichana ambao ni marafiki zako, umekubali wadinywe mbele yako, alafu pia ujue walikuwa wanadinyana, msisahau. Listen to the recordings. I can't play them on my platform because I respect this platform. Nani, ni uongo? Si muliona hapa recordings? Yes. Sijui ni Sabrina, alikuwa na kiss Sabrina. Okay, thank you for correcting me. She was kissing Sabrina. Na ujue alikuwa na kiss Sabrina wakati ambao yeye pia alikuwa anatombana na Samir. Na hiyo wakati pia Samir alikuwa anatombana na Sabrina. Guys, how is that normal? Guys, hey, nimeshasikia sio Glow ni Sabrina, ni sawa? Na wauliza, how is that normal? How is it that we normalize the behavior of these people? I'm telling you. And then when some of us came out to talk about these things, nyinyi mlianza kututusi mkasema tuko na wivu. Now, what has happened here to now is a result of people taking the side of a man. When you are refusing to listen to the truth that you are being told, you decided to support a man. Hamkukuwa mna support Hannah Benta, mlikuwa mna support mwanaume. Kwa hivyo nyinyi mlikuwa mboro protectors. I want to ask you a question. Ile wakati nilikuwa nimekataa na nikasema maneno ya Hannah Benta ni mabaya, hiyo wakati kama platform yote ilimkataa na kumkemea, Samir angeoa Glow? I want you guys to answer me in the comment section. If the whole TikTok platform refused the behavior of Hannah Benta na story ya watu kushikwa miguu na kumcall out, leo Samir angekuwa ameoa Glow? No. So we are part of the problem. We are part of the problem. So shame on all the women that supported Samir. Shame on you women that go to Samir's platform. Nyinyi wenye mnaenda pale kumpigia tap tap. Shame on you women that gift him. Shame on you. Muliletewa hapa mpaka story ya Kaswende, mkakataa kusikia. Mulisema ni sawa. It is shameful. Again, I feel bad sometimes when Kenyan women come out here to say that, oh, wanawake wanauliwa na wanaume. Girl, girl, sit down. Bitch, please. Three quarters of this platform will support a man over a woman. Ni nyinyi ndio huwa mnapatia hao wanaume that power. You created Samir. You created the monster that is Samir. You also created the monster that is Big Daddy.
Ni nyinyi. So don't pretend. Don't say that not you. No, we all did it. We all did it. We all did it. We were all part of the problem. Even now we continue to be part of the problem, because when Samir opens his platform today, akona 20,000 watching, but it's three quarters is women. Ni mara ngapi umeona Samir akipandisha wanaume wakimsupport huko, wakimgift? Mara ngapi Samir anakuanga na gifters wanaume? How many times? Ukienda kwa live ya Big Daddy, Big Daddy anaweka wanawake wanafungua kuma zao, wanaingiza vidole kwa kuma. Msimewahi ona kitu Big Daddy anafanyanga? Mumewahi ona Big Daddy akifungua live yake akiambia wanaume watuoneshe mboro? I'm asking you guys because you are here. Big Daddy amekuwa akifungua lives akionyesha wanawake wakiingiza mikono kwa kuma zao. Have you ever seen Big Daddy asking men watoe mboro zao kwa live? Mmewahi kuona? Alafu tuko hapa kwa platform, mniambie kuna mwanamke yupi hapa on Kenyan platform amewahi kufungua live akaambia wanaume watoe mboro zao nje? Mention to me. Unasikia? So women on this platform, there's something wrong with you. You're not okay. And I've said it, nyinyi ni mboro protectors. Three quarters of the women that are on TikTok are mboro protectors. You support women, you fund women, men, sorry, you fund men, you support men, mnanyonga na wanaume, mnalala na wanaume, and again, after doing all this, bado wanawaibisha. The good thing about these men that you support, wanarudi wanawaibisha. Chekesha. Hey. Let me tell you something. There is no day you will ever benefit from supporting a man as a woman. Sitawaficha. There is no day. Fanyeni tu hiyo. Just try it. Do the experiment by yourself. If you support a man, he will embarrass you. Supporting men will give you embarrassment 100%. I've told you. Especially abusive men. If you choose to be the woman that ati, oh, mimi haezi kunitusi, oh, mimi haezi akanifanyia hii, ati mimi anioni vile anaona wale wake wengine. Nyo, atakutoa mpaka suruali, atakuaibisha. You will never be safe in the hands of an abusive man. Never. And this is what is currently happening on this platform. We are seeing the results of women that supported men that are abusive being embarrassed on this platform. And then it becomes difficult for us to support them because they embarrassed us when we needed their support. When we were calling out Big Daddy for being a revenge porn orchestrator, so many women said that, oh, sisi maisha tunataka kutoa mtu Amerika, tunataka kufanyia watu mabaya, tuko na wivu. You chose the side of a man because you thought that that man was better than women. Hamkuwahi jua ati the behavior of this man will affect you. Ebu mniambie nani hayuko affected na hizi tabia za kina Samir na kina Big Daddy? Tell me. So ukisikia chai zao unasikia ni kama hata ukienda kulala you are affected. Are you not? You are not a player in that game, but you are affected. Na inadhalilisha wanawake, unaenda kama umechoka. It's affected all of us. It's been difficult to listen to the Samir Glow issue. Hata naweza kuomba kama watu wangu, please let us avoid listening. I'm talking about it here just because it's an issue of abuse. But I don't want to give those people platform. Because one thing about narcissists is that they love when people talk about them.
A man is abusive has power in two places. Kwa mboro wadanganyi. Wanaume wenye wanadhalilisha wanawake sana, hata hawajui kudinya wanawake. They don't know because they are fools. They don't know how the vagina looks like. Hajui pali kinembe iko, hajui pali shimo iko. Ndio maana hao wanawake wenye amedinya wote wako na njaa, wanakaa kama kuku hapa kwa platform. Wanafanya kwa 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 because I've told you abusive men don't know how to make women happy in bed. Kwani nawadanganya? Sikudanganyi, uliza utaambiwa. Abusive men cannot even sustain mboro isimami vizuri ikakuwa imara, ikufeel ufeel ni kama kuna kitu imeingia huko ndani. Nyo, hawezi. I've told you because ni mboro inasimamishwa bila akili. Unaona? I've told you abusive men, this is how they operate. Wacha niwapatie diagram mjue, ndio mnielewe vizuri, so that you get it what I'm telling you. Umeelewa? Hmm? And I told you tutapatiana example na Big Daddy na huyo nani pia na huyo mjinga mwingine. Unaona? So tulisemanga ati vile alikuja kutuambia ati kitu yake iko curved nyo nyo nyunyu nyunyu ni timboro yangu sijui iko imepiga kona, mjinga. Sasa huyu abusive man, so tuseme hii ni sorry, tuseme hii ni kasusu ya mwanamke. I'm telling you because I really need to tell you the truth. Alafu si hao abusive men wanasema ati sijui eti wako nini, ati amekunjika, ati kitu yake iko sijui kombo, sijui imeko nini. Oglo alisema ni matumbo. Okay, wacha tutengeneze na matumbo. Haya, matumbo ndio hiyo. Matumbo inakuja. Matumbo ndio hiyo. Unaona matumbo? Matumbo inakujanga hivi. Juu unajua mchana ameongea the whole day kwa live. Amespend three quarters of the time kwa live anaongea. So unaona wewe ndio huyu. Anafaa kuwa analenga hapa ndani, si ndio? Inside here, supposed to go inside here. But matumbo ndio hiyo. I'll demonstrate. Matumbo ndio hiyo. Badala ya kuingia hapa ndani, matumbo inakuja huku. Unasikia? Unasikia vile inapiga kelele matumbo? Na ndio akiwa huko pia ana complain, "Babe, kwani hapo ni wapi? Babe." Alafu ujue, ona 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 vile inajikunja matumbo, ona inajaribu kuingia, ona inajaribu kuingia everywhere, ona hivyo matumbo hiyo hivyo inapiga kona, yani inasahau, alafu tena kidogo kidogo inasahau, inaingia huku chini huku kwa mkundo, because it does not think, does not know the anatomy of a woman, doesn't know the body of a woman the way it is. So iko zile, na kwani hapo ni wapi? Unaona matumbo hivyo, alafu hata akai hapo hata dakika 2. Akai because half of the time a matumbo man is complaining about you, complaining about your body because they don't know how to handle your body. They don't know how your body is created, your anatomy, the way it is, the way it feels. They don't know, they can't feel you. So they don't pay attention. All they know how to do is to make noise and to complain. So ako hapa juu ametoka eti, na pepi na leo aki nimechoka, nasikia kama nimechoka sana hapa pepi. Amerudi huko chini, na huko chini kulikuwa siku baya sana pepe. Pepe, si ukae vizuri niende hapo chini. Pep huku anajaribu Pep. Pep, mbona unini? Mbona ugamu? Mbona ugamu baby? Babe, mbona ugamu? Hata ugamu au ugamu? Hakuna, useless. Hakuna kitu. Ashatoka huko, anatoka tena hivi kama anatetemeka. Unasikia? Matumbo. Matumbo inatoka kama inatetemeka. Anatetemeka hivi, anatoka kama ametetemeka, anaangukanga chini. Hata hana nguvu. Haya, wale wenye wanajikaza ati ni wanaitwaje? Ati Wale wa huko Seattle ati vitu zao ziko kombo, zinajua kazi, sijui nini. Oh, mimi naweza nikakudinya, sijui vile Big Daddy kila siku anapiga kelele ati mimi naweza kukudinya, sijui nini nini, nyofu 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 nyofu. Anajikuja ati sijui ati yeye usemanga ati sijui morake imejikunja, sijui ati imejikunja ikielekea sijui wapi. Huyo nyoo nimekwambia does not pay attention again to women's body. Anakuja na hiyo ati imejikunja hivi, so unaiona hiyo ati imejikunja, ati ameileta. Ako pale sasa hivi, unajua ako na wewe, lakini anakupigia story ya ako na wewe sasa hivi anaongea na Peshe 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 bu, eh? Yani does not handle you vizuri, na ujue amelalia mattress ya nani, mattress ya yenye Kemi alikuwa amepatiwa na ule mama mwenye Kemi alichunga, alafu akakufa. Hiyo mattress sasa Kemi aliokota akamletea. Amelalia hiyo mattress kwanza, anakudhalilisha, anakulalisha kwa mattress yenye ni ya mtu alikufanga. Hiyo mattress unajua wao wazee wa hapa wakikufa wanakufanga kwa hizo mattresses, alafu wana dispose. Unaambiwa mtu akishakufa unaambiwa take whatever you want, unaenda mattress ya mkufi anakuwekea hapo hivyo, unasikia ako na wewe sasa. Huyu ni Big Daddy ako na wewe, ako sasa na Pesh. Pesh, Pesh bwana, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri bwana. Hai wewe, bu ni nini unacheki? Unacheki hiyo live? Unacheki hiyo live ya Diana Rose? Eh, huyu Diana Rose siku moja nikimpata. Eh, unaangalia hiyo live ya Diana Rose. By the way, ngoja Pesh, hebu ngoja kidogo. Hebu ngoja kwanza nichukue hii mzinga. Ashachukua shuka chini, amewachana na kitu alikuwa anafanya, ameenda kuchukua hiyo mzinga. Unajua still not paying attention to you. Then again akapo hivyo, by the way, ile do ulikuwa unafaa kuomba bwana yako Pesh, so ungenipatia hiyo do. Eh, huyu mwingine anamwambia, ai ai, Big Daddy please, you're too rough on me, you're too rough on me. Huyu mwingine anamwambia, ah, si tunaongelelea hiyo do. Hiyo do ulikuwa unafaa kunipatia, hiyo do yenye ulikuwa unafaa kuomba bwanako anipatie. So nimwambie bwanako anipe hiyo do. Alafu utanitumia, hey, Big Daddy. Huyu naye mwingine anamwambia, ah, Big Daddy, wacha niingie kwa hii live nyingine hapa. Niingie kwa hii live nyingine hapa. Niangalie kidogo kidogo. Kume la msenge wewe. Kume la msenge, wacha niangalie hii live nyingine iko hapa hivyo. Let me tell you, listen. Having in relationships with men that are abusive is one of the most disgusting thing you can ever want for yourself as a woman. They don't care about you. They don't care about your body. They don't care about your people, your relatives, your children, nothing. They don't give a fuck about you. They care about themselves. So they'll never treat you right. Wanawake, anzeni kujipenda. Like today, I have witnessed the most embarrassing thing. Like seriously. Yaani mtu alikuwa amepea mwanaume mattress. Eh? Mtu alipea mwanaume mattress, guys. Hey, hebu tuendeni kwa Big Daddy sasa. Tunaenda sasa. Hebu tuendeni Seattle, guys. We are going to Seattle. Welcome to my world. We. Twendeni Seattle sasa. Tunafika Seattle. And then before I arrive in Seattle, I wanted to tell you, I feel sorry for Glow. If Glow was my sister, I would completely take her off social media. I wouldn't discuss anything about her on social media. If she chose to talk about it, I would allow her to do it at her own time without me being on the platform. I would allow her to do whatever she needed to do. I would allow her to speak of the pain or anything that she's going through by herself without me interfering. I would not give directions. And another thing, if I took part in helping her get married to an abusive man, I would apologize publicly. I would say sorry and take responsibility for my actions. That is what I would do if I was her big sister. But thank God I am not the big sister, and I would never support my sister getting married to an abusive man. So, but that is what I would do if I was Glow's sister. That is me. Otherwise, tuendeni Seattle as we should. Aha. So, Haya. Haya. Yani kuwe tayari. Asanteni. Nikirudi nitakuwa nimeingia kwa nyumba, nachukua vitu zangu tafadhali, tunaenda Seattle. Aha. Ah, koma. What shall we do? Oh, jameni, maneno yao imekuwa mbaya hapa. Unajua nini, ngoja kwanza, huyu mwanaume ananichezea, anafikiria mimi ninaweza kukubali ya kuwe na relationship. Ha? Hii, we. Haiwezekani. Hadi mimi nimnunulie hii. Kwanza hii simu ndio nachukua yenye nilimnunulia. Siwezi wacha, nachukua hata kitunguu. Nani? Umechukua hizo vitunguu ziko hapo kwa nini kwa shelf? Hakuna kitunguu yangu Big Daddy anabaki nayo. Nabeba vitunguu zangu zote. Umebeba? Okay. Na hiyo chakula ilibaki ya jana kwa fridge, umeitoa? Usiache chochote. Hiyo chakula ilibaki hapo jana kwa fridge uchukue yote. Please, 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 lazima uchukue yote. Ehe. Umebeba? Ninachukua nini? Ile kitu nilimwekea air freshener ndio nachukua ya kupanguza. Hata kuna ile kitu nilikuwa nimemwekea nyumba inuke vizuri, natoa kwa wall. Natoa kwa ukuta, nibebe yote. Hata ni toilet paper na nini, kuna maua ya plastic ingine kidogo ndio nimekuja kuchukua. Haya, na saa yake. Nachukua saa ndio hii. Ehe. Siwachi chochote, mi naenda na vitu zangu zote naenda. Ehe, hata mattress ndio hii nimechukua na blanketi. Si ni? Tuchukue tuweke wapi? Okay, haya. Na nini, ingia hapo kwa bathroom, kuna suruali nilikuwa nimemnunulia ile siku on Sunday nikifikiria atalala na mimi. Kuna suruali hiyo ya blue iko hapo hivyo hapo, tafadhali kama inawezekana unichukulie hiyo suruali nilikuwa nimemnunulia. Yeah. Toothbrush utachukua tu, hakuna shida, si tumekuwa tukitumia hiyo pamoja. Si mbaya. Niwekee. Hebu nibebe kwanza hii kitanda yake, niangalie vile. Hii kifagio hatuachi. Usiache kifagio. Na hii maji tulikuwa tumenunua juzi imebaki. Hii ndio tunabeba tunaenda nayo hii hapa. Na lotion. Usikose kuchukua. Haya, wacha niweke hii kwa gari. Ala, hii ati ananichezea mimi. Ati sijui list sijui nini. Mimi. He, mimi. Hey, huyu mtu ananichezea. Ai, kwani? Hey, ananijua kweli huyu mtu. Guy. JB. Ngoja. Haya. Wakaomi omung'ina omung'ina omusio omu bigiraji omu na mattress na machima omu babo nchikoro. Ababo minto. Eto genda nabo nyumba nabo mattress na mibote na ma Apple Watch. Timanyete. Nangorera bina hamu na nyinje yani gaki bwana nja ayeboteba. Ngayeboteba yani omunde. Timanyete mbwati. De. Namurirera mattress na mu Apple Watch. Togo nyina no mumitu na microwave. Ehe. No mungina mocheni. Aha. Dani nini microwave na okerenze na vijiko na vijike. Bwakire. Hai. Hati na Mungu mimi anacheza nami na mugusi. Wa timanyete.
No wakande huyo. No wakande. Hey, hey, kwanza JB nimeona viatu zangu. Babe, nimeona viatu zangu zingine hapa nachukua. Nilikuwa nimeziacha hapa. Ehe. Najua kingine chote. Ebinto aba vitu vyangu vyote. Kabija na tingire vyote. Vyote. Egesaga nikuyo. Ehe. Kila kitu nimebeba mimi. Sijali babe. Bu. Eh. Ehe. Ah, akerande ni friji na sukuma wiki pia ilikuwa ni sukuma ya jana ndio nimeweka kwa juala, naenda nayo. Ah, siwachi. Siwachi, siwezi kuacha. Hapana, nimetafuta hizo towel zenye nani Nyako alimtumia ya nisijaona. Ile nimeona, ile kitu nimeona bu ni suruali ya Puma ya black. Ni bebe? Hai, ni bebe? Hebu ngoja timanyete nimeiona hapa hivi. Nimeona hapa na nini? Na vitunguu nimebeba hiyo suruali. Unataka nitakuonesha tu. Nitakuonyesha hiyo suruali. Ama nivae. Ebu. Tamanyete. Ai, Big Daddy. Ah, acha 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 acha. Amugosoyo mimi. Omi. Mimi mwana mwinto we. Ha? Ekeranje ukamanje na kama mritere. Sasa nitabidi nitoke mapema babe, wacha niende niweke vila kitu niende kabla hajakuja because nasikia ati amekuwa amepigana huko ati anaweza kuja hapa kwa nyumba. Niko mpaka na kifungu babe. Hii yake ngoja ngoja nikuoneshe kwa video. Babe, unaona? Hii kifungu ya, mimi kwanza wacha nikwambie, nachukua kifungu, nachukua yangu na yake nakata. Nimekata kifungu yake. Babe, wacha nikuoneshe. Unaona yake ni nusu. Unaona babe? Nimekata kifungu ya Big Daddy nusu hii. Lease nimechukua. Lease ni yangu hii. Lease ni yangu hii. Babe, siuoni lease ni yangu? Nimechukua lease yangu. Naenda nayo na kifungu nimevunja nusu na hii ni kifungu. Unaona yangu nimebaki na original. Hii ni yangu ya nyuma. Hii ndio naenda nayo. Babe. Ehe. Ah. Oh, okay. Atiga kore. Tu babu minto chikororo. Eh? Ah, obori baba bekrande. Eh? Baba tongora nyongoso. Ndi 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 ndi. Eh? Ah ah. Wacha mi niende. Ni babe nitakupigia, wacha nikimbie. Juu nataka nikimbize ule shosho mwingine huko. Unajua ataacha kadi yake ya bank. Na Friday akiacha kadi yake ya bank ndio inakuanga mzuri ya kumbukangi. Nitachukua pesa zingine huko. Unajua tu lazima niweke kwa ile account ingine ile ya kukula na kukunywa. Eh, ndio nikugift usiku. Haya. Haya basi wacha tutaongea. Huyu mwanaume leo atanijua. Hebu nani umeweka kila kitu na chakula zilibaki juu jini? Ehe. Haya. Kwanza nini? Hii gari. Wacha nikwambie hii gari yenye ako nayo, mimi hii gari mimi nakwambia mimi. Gari tena bila alifikiria ati nitamsainia lease. Nyo, hapati. Nachukua yote kila kitu. Acha nibebe hizi vitu niweke kwa gari, halafu nitoke kabla hajakuja. Eh, nasikia ako njiani. Nasikia anakuja ako njiani. Wacha nitoe kila kitu hapa. Guys, mjue Big Daddy ako karibu kuingia. Narudi, Big Daddy anakuja. Na akishatoka. Naeka naenda hivi haraka haraka kabla hajakuja kwa sababu ataingia hapa. Hizi ni mama shape gani? Mbona kitashiki? Haya. Hey, wacha niweke hizi kwa gari. Haya. Au umemwona hapo kwa parking? Hajaingia? Ako na gari ya white hivi ni Toyota. Eh. Basi tuende haraka haraka kabla haja nini, kabla hajakuja. Haya. Acha tuende kabla hajakuja. Ehe. Guys, Big Daddy anaingia.
Ngojeni kidogo.
Oh, Toddy, what shall we do? Senzenjani?
What shall we do?
Aya, kwani nini inafanyika hapa? Manze? Manze jo? Kwani what happened?
Oh, Toddy, what shall we do? Senzenjani?
Manze?
What shall we do? What shall we do?
Guy!
Yeah, Toddy, what shall we do?
Where's my watch? Where's my mattress?
Senzenjani?
Gosh!
What shall we do?
Manze?
Zvinorwadza sei kurera rufu mumaoko.
Eh? Wait! Aya! No. This is serious. Wait, where's my underwear?
Zvinorwadza.
Manze? We? Manze? Wapi suruali zangu? Guy! What happened? Manze ni nini? Hebu niangalie kama mtu amevunja mlango. Gosh! Hai! Manze, this is serious. Hebu nipigie Aluoch bana. Hey! Sina mattress. Ngoja niulize. We, ngoja kwanza nipigie huyu nani? We, hebu nimpigie. Napigia huyu Kemi. Kemi ajui hata nyumba yetu imeibiwa. Kwanza hebu kabla sijasort hizi vitu, hebu niangalie kaa kuna vile naweza chemsha kitu hivyo. Kuna sukuma ingine ilibaki. Wacha nichemshe hiyo sukuma niangalie hivi kama inaweza ingiza kwa microwave, alafu ndio niendelee. Manze vile nimeingia hivi, ai manze jo, hii ni nini? Yaani hapo hivi kuna wagondi hapa hivi US. Hebu niangalie. Wacha nichemshe hii sukuma nione kama. No! Damn man! God damn it! What the fuck? Niliacha sukuma hapa hivi. What? Manze hapana guy. Mbona hii fridge iko safi hivi? Guy. We. So wait, you mean these thieves came to my house and ate my food and took the dishes and everything? No. Hebu nipigie Aluoch. This is serious. Ama nipigie 911. Lakini siwezi pigia 911 juu wakikam hivi na hivi saizi na hizi stori za ICE na sina makaratasi. Hapana. No, I can't call them. I'm a smart man. I'm clever. I can't call 911. Mi ni mwerevu, siwezi pigi. Mi si mjinga ati 911. Ai, hapana. Niangalie. Lakini afadhali hajachukua zote. Ni nani amechukua vitu zangu by the way? This is serious. Hebu nipigie Aluoch. Hey. Aluoch. Unajua nimekuja hapa hivi kwa nyumba? Eh? Huko unafanya? Ah. Okay, I'll call you. Acha nitafute Bianca. Where is this bitch Bianca? Bianca. Unajua nimekuja hivi kwa nyumba, unaweza come hivi? Hatuwezi come? Ati mmetoka hapa sahii? Kwani mlikuja kufanya nini hapa? Ati mlikuwa na Kemi? Halafu shit! Shit! God damn it! What? Hi! What the fuck?
TikTok saa hii. Shit! What? Motherfuckers? Leo nataka ku expose, tawa expose mpaka mshangae. Ngoja, ngoja kwanza nipige mtu mwingine hapa hivi, ngoja. Hey! What? This bitch not picking up a phone. Na Pesha ameni block. Oh, my Pesh, my Pesh, my love. Go. Ndaenda kuchangisha TikTok ama? Guy, this is bad. This is bad manze. Siamini. Siamini ni vile yani gosh. Simu yangu ya Apple Watch ni $800. My phone is $800. Udem anakam kuchukua microwave ya $95, alafu anachukua simu yangu ya $800. Eh? Ngoja kwanza nikunywe. Ai. Kwani udem amebeba mpaka maji, akabeba mpaka pombe yangu. Shit! Motherfucker! Amebeba mpaka pombe yangu. Guy! Who did the Manze, this is serious. This is not good. That is what usually happens when you invest in men. When you invest in men, you will always end up in tears. That is what usually happens. So Kemi invested in a man. Now the man is going to be disrespecting her. And it has only just but begun. That is what's going to happen. And I told you guys that every time you put your money in the hands of an abusive man, you will be disrespected. Utatusiwa, utakosewa heshima. Guys, I've told you that today, moving forward, you're going to be hearing a lot of stuff about Kemi from Big Daddy. Because at the end of the day, he has nothing to lose. That is why we tell women every day, please try and raise the bar. Raise the bar so that you respect yourself, so that you don't find yourself in situations where you're being disrespected. Ebu, nani anaweza imagine Kemi vile huwa anajibeba hapa ni kama ni mwanamke mwenye anajitambua na anajiheshimu? Kumbe Kemi ndiye analipia Big Daddy rent. Chekesha. Kemi ndio pia alicosign gari. Si nilikuja hapa kuambia Kemi alicosign gari ya Big Daddy, si mlinitusi? Si mlinitusi? Si mimi ndio niliwaambia hapa ati Kemi alikuwa amecosign gari? Si mlikataa? Si leo amekuja kuisema peke yake. Amesema peke yake Kemi kosa. And you know what? Let me tell you, for Big Daddy to be at a place yenye gari inakuwa cosigned, then he's in a very bad place, my dear. Because hapa Marekani hata ukiwa na credit mbaya, kuna banks that are willing to give you a car at a higher interest even when you don't have a good credit. So he's in a very bad situation right now. That's what's happening to him right now. Ako pali pabaya, yani hata, yani sijui. And then now, I heard somewhere from the grapevine that sijui Kemi anaenda kujitoa kwa hiyo gari. No, it doesn't work that way in America. Doesn't work that way. When you make a commitment to somebody na huyo mtu hajapata mtu mwingine after miezi 6 ama mwezi mwaka moja yenye mlisikizana ili apate wa kumreplace, my dear, wewe uko kwa ngori. That's why we tell people not to co-sign for anyone, because you are a slave to that person until amalize kulipa hiyo gari. Thank you, Gates. Mpaka amalize kulipa hiyo gari uko slave, ama akose kulipa credit yako iharibike, ama wewe akose kulipa na wewe upate njia ya kuchukua gari, which will also be hard. So akikosa kulipa, credit yako itaharibika, alafu bank itachukua gari, wewe ndio loser. Because mtu mwenye credit yake ni mbaya na mnamkosainia, hana kitu ya kulose. He will do the same thing to another person. Atatoka Seattle aende kwingine, aende afanye the same thing. Unasikia? Na wacheni niwaambie, aache kuja hapa kutuambia eti Aluoch atacosign. Guys, I'm telling you peupe, Aluoch does not have good credit. Yes, msifikirie ati watu kwa sababu ati ni manases hapa, ati sasa wako na good credit. Nyo, hana. Kwa sababu credit yake ya kwanza wanasahau. Unafikiria mmesahau? Let me refresh your memory.
Gari ya kwanza yenye mlichukua mkaanza kutupigana na sisi huko Facebook, mlichukua na credit ya nani? Si mliharibu mpaka gari ikachukuliwa, ama mmesahau? Si credit yake iliharibikianga huko? Na mnajua inachukuanga miaka 7 ndio ufix. Unasikia? So let me tell you, if Aluoch had good credit, Big Daddy did not have to go to Kemi. She doesn't. Hana. Because kama angekuanga nayo, nawaambia kama angekuwa na good credit, Big Daddy hangeenda kwa Kemi. Angepigia tu Aluoch akuje amsainie gari. That is all. But the truth is, Aluoch cannot co-sign for him because of the history they have had. Credit ikisharibikanga inachukuanga hata miaka 7 ndio fix. So asikuja hapa kuwadanganya ati Aluoch will come here. No. Hatawezekana. And I shame on the moral protectors that are co-signing vehicles for men. Woo! Nijikute mimi kama Diana Rose ati nachukua kalamu yangu na kusainia mwanaume ambaye anakoseanga wanawake heshima kwa platform. Ni sign karatasi mimi vile najitambua, najipenda hivi. Ni sign karatasi ati gari kumpatia. No! Na nimesema the only reason, because most of you don't wanna say it, the only reason why Big Daddy was able to convince Kemi to co-sign that vehicle ni kwa sababu wanatombana. Utanitoa hapo, nimesema. And kwa sababu wanatombana, na hiyo kutombana ndio ilikuwa inaleta shida kati yake na Pesh. I've said it. Because only a jealous woman would come to your platform, to your phone, to take screenshots of your phone and to copy messages of your phone. We, hebu tuseme ukweli kama wanawake. Nani anaendanga kwa simu? Unaendanga kwa simu ya boyfriend yako ama ya bwanako kwa nini? Hebu mniandikie hapo chini. Unaendanga kwa simu ya boyfriend yako ama bwana yako kwa nini? Kama una suspect ana cheat, kama una suspect kuna mtu anaongelesha, you never go to your husband's phone because you want to know his co-workers. Koma, nani anaendanga kwa simu ya boyfriend kwa sababu anataka kuona co-workers wake? Hebu semeni tu kweli. Ehe. And again, why would Big Daddy give Kemi access to his phone? Chekesha. Why would Big Daddy give access to his phone to nani? To Kemi? Why? Like seriously, mimi sahi hata niko hapa kwa nyumba, sina boyfriend, lakini my phone has my password. My kids cannot access my phone just like that. And again, ni nani anakubali kukosaini nyumba na mwanaume? Alafu unataka mtege masikio vizuri because kuna kitu ilisemwa na nyinyi hamkuisikia. Watu waliongelelea queen bed na full bed. Chekesha. Ui, hapa wacha turudi kwa mapenzi. Oh my God. Hapo akaweka wimbo ya kuchekelea Aluoch, kwa sababu Aluoch ni dwanzi, wakamwekea wimbo, ile wimbo inaitwa Chura. Walimwekea chura, anaruka ruka, unajua Kemi alikuwa mbele, alafu wakaweka chura katikati. Si ndio Aluoch ndiye alikuwa chura. Hiyo hiyo siku ndio alikuwa Aluoch alikuwa amehatiwa, alikuwa amegongewa. Ule alikuwa amegongwa hiyo siku alikuwa amefurahi sana. I'm telling you. Listen, let's now talk about this from a psychological point of view, jokes aside. Most of the time, women that are insecure, that don't love themselves, don't have proper self-esteem, will give men money, do men favors so that they can be seen as good women. That is what usually happens. Every time you see a woman doing favors for a man, is because they want to look like a material, wife material. That's what usually happens. They try to build men, okay? Women that pay bills for men are always women that try to build men. They try to make sure men are okay because that is the only way for them to win the attention of the man. Because kama ni matako ni ngumu, ni simiti, mwanaume akilala na yeye atafikiria anajenga nyumba. So there are deficiencies that are around women like that. So all the time, women that are insecure, and when I talk about insecurity, it can also be about your looks. You don't find yourself beautiful enough.
So you try to complement your beauty by doing favors for men. You don't find yourself attractive or intelligent enough. So you're going to be giving men 1200. You're going to be buying them forks and spoons, especially women who choose to make sure they take care of men in terms of tumbo, because kuna ile ujinga tulifundishwanga na mababu zetu ati the way to a man's heart is his stomach. So they try, unajua, you can see this because you can see very well that Matako Simiti is a traditional woman that believes that a man should be fed, a man should be clothed, and a man should have a house and a home. That means that a woman is the builder and the keeper of the home. Then we are talking from a psychological point of view, please. Don't get it twisted. You understand? So most of the time, women, we call them pick me women. The women that are looking for men's attention, and they do everything and anything. They are the most useless type of women in society. They, yani, wakiona mwanaume na tumekaa na hao kama wanawake, aone mwanaume pale juu anabeba mkono, me, me, ni mimi, me, pick me, take me, take me, take me. That's what usually happens with these women. They try to trample even on other women in the process of them trying to get attention of men. That is how you find them paying bills for men. They start paying bills, they start buying drinks for them, they start taking men out to dinner, they start fitting suits for men, they start buying microwaves, they start buying cutlery, start signing leases, start being cosigner, and like you're trying to fix his life. You can't fix a man's life as a woman. You can't. You can never fix the life of an adult. The only person you can try to guide is a child. You cannot come in the life of an adult, especially a grown man, and you try to fix them. That is what happened with Kemi, because she thought that she would be Big Daddy's favorite. I remember, nani anakumbuka when Kemi once came on a live and told Big Daddy, "Big Daddy, funga hiyo live." Chekesha.
Oh baby, asacheza nipone wabamijo basi cheza na mimi
Funga hiyo live.
Moyo mwarobaini mchungu ukiuziwa.
Yani, I'm telling you, they become control freaks. And you know, when she told Big Daddy to funga hiyo live, si Big Daddy alifunga? Do you know why he could, unajua kwa nini Big Daddy alifunga live? Kama hamjui. Do you know why alifunga live? Big Daddy alifunga live because a big part of him needed help, of course. And so he needed to lie low so that he can get the help that he needed. Not because he cared or respected Nani, Kemi. No. He needed to protect what he had already initiated. He needed to get the lease. He needed to get the apartment that he wanted. He needed to get a microwave. He needed to get the shoes. He needed to get a plate. And he needed to get sukuma wiki in his fridge. So what did he need to do? Lie low, pretend. He needed a mattress. He didn't have a bed too. Neither did he have chairs or seats to put in his home. So he needed to lie low so that he made sure that everything that he had planned with Kemi went seamless. And in the process, he also made sure he disrespected the person that he calls, he loves, that is Pesh. And that is why you saw Pesh getting so angry and aggravated. Na ndio maana nakwambia all of these women have similarities. So unajua hii ni version ya Samir but iko Seattle. Because hapa hivi Seattle tuko Big Daddy is the key person. There is Kemi, Pesh, there is Bianca, now the newcomer. There was Okaro, then there is Nani, Mama Lydia, and then there is Aluoch. You understand? So it's almost six women scrambling over one penis. And it's not just a penis, it's a useless one. Because the penis is unemployed and documented, depends on fucking women to eat. And these women actually still love this man. Woo!
Shame on you. Like seriously, you hate yourself so much that you would engage a man that does not have a job, has not been taking care of his children, has disrespected his wife, left his wife with a small baby to live in a car, and he moved in with a woman. Woo! You have no respect for yourself. I've told you. Like, unaweza kujidharau to that extent. Then this man is not even anywhere near being even a permanent resident in America. But you take this man and make a commitment about co-signing a vehicle for this man for more than 5 years. Like, you commit your credit, you commit what qualifies you to get financial reprieve in this country to another man. Na mkumbuke, these people have not known each other for even more than a year. These people have not known each other for more than a year. I want you to remember that. So she made the commitment to go and co-sign a vehicle for him. And not just a vehicle. She also went and co-signed an apartment, which means that she has affected her credit two ways. Kwa gari na kwa apartment. Lease ikiwa imeharibika ama Big Daddy akose kulipa nyumba hapa kwa lease, Kemi ndio bado atakuwa kwa shida. Big Daddy akikosa kulipa gari, Kemi credit yake itaharibika. Why would you making such a fucking big commitment to a useless man from TikTok? Muniambie kama mtu kama huyo si ni kichwa pomblo. Hebu mniambie comment section, ni kichwa pomblo yes or no? Mniambie, chekesha. Hiyo ndio inaitwa ujinga. Au ndio sasa are the people I tell you are mboro protectors. Mnasikia? When you enable men's agenda, when you take care of men's shit. Unasikia? Yes, and yes, I know Big Daddy is a predator. We are not going to question that. We know that he preys on women, but he preys on stupid women that allow him. And nimesema, and I'm saying this very slowly, any woman that makes any commitment to Big Daddy is a fool. Mi nadharau hao wanawake, haki ya Mungu. Kama umewahi kukuwa na time yako ukacommit to Big Daddy, ati mna communicate mpaka ati mnasemana ati mnapendana, woi, nimekudharau na kudharau na vizazi vyako vyote. He, hebu tucheke kidogo juu huyu Big Daddy juzi si alikuwa akinichamba mimi Diana, ati Diana Rose is one of the women that is struggling here in the US. Chekesha saa hizi imekuwaje? Lakini huyu kama wangu si anakuanga quick. Big Daddy, mimi I might be struggling the way you are saying in the US, and I am legally here. All my children are legally here, and my children are in school, well taken care of. Wewe uko na watoto wa sita, unasikia, watatu wako Kenya, hata hujui siku yenye watoto wako watawahi kuja huku. Jue mwenyewe umeshindwa na maisha hapa, hata karatasi hauna. Imagine Big Daddy, hata mattress ya kulalia hauna. Wacha nikwambie penye uende ukachukue mattress. Inaitwa Craigslist. Ingia kwa Craigslist, kuna watu wanapatiana mattress huko for free. Hata microwave iko. Enda huko Craigslist. Big Daddy, type Craigslist to download your hope. Sawa, udownload your app, utapata watu wenye kwanza majioni hivi wanapatiana kama chakula, wanapatiana hata mattress, hata blanketi ukitaka, they'll give you for free. I'm telling you, just go. Stop depending on women to take care of your shit. It's embarrassing. Stop sitting here talking big, opening lives, ukitupigia kelele kila siku while you can't even afford a goddamn mattress. Shame on you. Na nimesema hata mrudi mjifanye eti hii ni clout. No, si clout. You people have been taking care of each other. Si clout, because we know wewe huwezi afford kununua gari. It's true.
So si clout, alikucossignia gari. And it is a shame. The shame is not in cosigning. The shame is in a woman cosigning vehicle to a man mwenye hana mbele wala nyuma. Hana mbele wala nyuma. Hana mbele wala nyuma. Big Daddy hana mbele wala nyuma. And it's a ish. Ooh. Hati kamama kana yani unaenda Ebu atuambie mattress yake iko wapi? Hebu. Yeah. Nimesikia Big Daddy mara mingi hapa akijaribu kufundisha watu juu ya law. Nimeshtuka. There is a lot to talk about this issue, but I know hii weekend itakuwa ni weekend ya kimbikimbi. That much I know. People are gonna be busy. Na sitaki kudwell so much on that man because he's as shitty as he is and I don't care. Ndio maana nimesema mimi hata akifungua lives 100 kunichamba kupiga kelele, niko na mattress. Hey, chekesha. Mimi hata Big Daddy akifungua live kunichamba, niko na mattress, niko na kijiko, niko na chakula kwa fridge. Sawa? So I am better than him any day. Na watoto wangu wako hapa, wako shule, wanakula na mimi hapa. Sawa? Gari yangu iko nje na sijacosigniwa na mtu yoyote. Sawa? So I am better. Na niko na microwave. Hata si moja, ni mbili. It's a shame. Aibu kubwa sana. Najua hii bado inaenda kuongelelea, so sitaki kudwell on it too much. There's still time to talk about it. I wanted to talk about the issue of child support. Guys, you people on this platform like to make everything about tea. And I'll say this, yes, Samir has a right to pay child support. The child needs to get support from the father. But if I was Hannahnbenta, I would get the money and not have Samir gain access to the child because he's an abusive man. I don't want my child around an abusive man. He has a right, and the child has a right to get support, child support from the father. Hiyo ndio. Lakini kuchukua mtoto wangu ni muexpose kwa mwanaume ambaye ako abusive, I can never do that. I would never, even if I was desperate, no. So I think the best way, if Hannahnbenta was honest, she would look for a legal pathway so that the child can get support. But si niliwaambia hapa, Frida sasa, si niliwaambia hapa ati vitu zina change kwa hii TikTok. Niliwaambia hii TikTok kuna geuka hapa. Pesa zimeisha kwa TikTok. Hannahnbenta amenusia umaskini kwa umbali. So she's clutching on straws. Guys, hii kirende ya hapa yao magifters. Nimewaambia hao watu wetu wa Kenya wenye wana receive gifts. There is something they have in common. Nani anaijua? Hebu mniambie hiyo kitu yenye wako nayo in common. Woi Frida, woi, nikinini huwa sipandishangi watu. Nikiongeanga huwa sipandishi watu. It's okay. No, hii kirende. Guys, I wanna tell you something. Unaona hao watu wenye wanapata gifts kutoka Kenya wote? Hao watu wote huwa wanalalana. They know each other kwa vitanda zao, wanajuana vizuri sana. So unajua wako na hiyo kitu kicommon, wanalalana na hata hiyo wote, let me tell you, hata you will find that hata marafiki wote wa Hannahnbenta Samir ameshalala nao. Nani anataka kubet na mimi? Samir ameshadinyana na marafiki wa Hannahnbenta. Bet with me. Can you bet with me? Hiyo chai inakuja hapa, hizo machai zinakuja. Nani ananipinga? Hebu mniambie kama mnapinga. Hiyo hizo kirende yote marafiki zake wote amepitia. I've told you because that is his character. That is who he is. Unaona? But right now pahali tumefika, Samir does not have money. Hannahnbenta is clutching on straws. Ame exhaust all the men That would have supported her because she was with other men. She did not know how to play her cards smart. So imefika mahali atatoka. Unaona hizo manyumba mnaoneshwa hizo zenye mnaoneshwa hizo za curtains zenye ziko na remote. My friend, itafika watu waende kwa watu wataenda affordable housing Kibera. I have told you that is where they are headed because nobody, kama hamjafungua macho mkajua hii platform inaenda kifedha, shauri yenu. It is brokenness ndio imepeleka Hannah Benta kwa Samir, lakini ameenda tena kwa broki broki. Ni kama ametoka kwa maji moto akaingia kwa maji, ametoka kwa sufuria ameingia kwa moto. Samir does not have money. Hannah Benta has decided to align with him. She doesn't know what is the future lays ahead because he doesn't have the money. So ako pali pabaya na amejaribia pia. Unajua, that is why I tell you, an abusive man, you know what they usually do? Tuseme ukweli, before Samir came into Hannah Benta's life, Hannah Benta was one of the most popular and well-to-do ladies on TikTok. Sahii nani anaweza kufanyia Hannah Benta interview? E, niambie TV station gani inaweza ita Hannah Benta afanye interview? Eh? Nani? Kama sio Olwenda Media. Olwenda Media ama Mafudhi Radio Station, hizo hizo ndo zinaweza kumwita, ama Konokono TV station, vitu kama hizo, zile zenye hazijulikani hizo, Kolo FM hiyo huko ndiye anaweza enda. There is no serious TV station that can take her up. I've told you. Hakuna. Anaweza enda huko tu kwa Olwenda FM TV ama huko kwa Boscan because huko there is nothing. Anybody serious mwenye ako na kit, because this girl, before she met Samir, be influential. There are people who would have worked with her, brands would have worked with her, but right now hata King Master ana think twice kutongoza Hannah Benta. Yaani ile uchafu Samir amepaka nani Hannah Benta, na kuambia sahii hata King Master akikaa kando ya na Hannah Benta na ambiwe hebu jaribu kusimamisha isimami. Is that bad? I've told you, because she has destroyed her image and the man, that is what this man wanted. Ukitaka kujua yuko abusive, aliingia kwa space yake aka make sure ameharibu anything that was supposed to elevate her. That is what usually happens with abusive men. They destroy anything that elevates you as a woman so that akikumaliza anakumaliza, huwezi ukasimama. Sasa Samir alikuja kwa Hannah, amemdestroy completely, akatusi mpaka mama yake, alafu kesho mwisho wa siku akampachika mimba. Sasa anazaa kizazi chake, so Hannah Benta will forever have that scar because atakuwa ako na mtoto wa Samir mpaka siku ya mwisho. Can you imagine how dark that is? Niambie. Muniambie how dark that is. Now you're gonna have to live with the fact that this man ako kwa maisha yako until the day you die. That is how narcissists behave. That's what's going on. And it's a shame. It's a pity. So as women, start loving yourselves, guys. Mimi sahi tuko, mimi leo niko off kutoka leo mpaka Tuesday. So mwenye ako ready kwa kuchambana, mimi niko ready guys. Kimbi kimbi ianze vile inafaa. Na oh, Big Daddy, wacha kupigia watu kelele, tuta expose watu. You know very well ukifika hapo hakuna kitu unaweza sema. So wacha kujifanya tuta expose. Una expose ni wewe ni coward, hakuna kitu unaweza fanya wewe. Si nilikwambia hapa hakuna kitu unaweza fanya. Unafikiria ni uongo. You can't do nothing. You can't do shit. Those people have you by your balls. Hakuna kitu unaweza fanya. Wewe kitu unaweza fanya ni kuanika kinembe za wanawake peke yake. The rest you can't. Sawa. Guys, sasa si mimi nishuke na hapo nini nimalize. Nimechoka. Sitaki kuongea sana. Ehe.
But mkoaje jo? We are entering spring. It's a beautiful time. Sawa sawa. Wonderful time. We're all supposed to look beautiful and flowery. Please take care of yourself as a woman. Love yourself. Penda kuma yako, jipende. Unasikia? Please start loving yourself. Stop investing in men. Stop supporting men. Stop giving men your heart, your time, your resources. Don't do that shit. So, because they will always embarrass you. Thank you guys. For all of you that are complimenting me, thank you. I appreciate you so much because idea women support women. Sawa sawa. Yeah. Na nimesema hapa kama unatongozana na Samir na Big Daddy, wewe ni mjinga, wewe ni kichwa pomblo na hatutakuficha. Ehe, tumalize na wimbo and then goodbye ladies, mjipende. Please play your cards right all the time, especially when it comes to men. Sawa. Na mukue heri, mukue huru. Mukue huru jamani, kama nani Papi Clever na Dorcas. What I wish for women is freedom. I wish for women freedom to choose, freedom to love the right man, freedom to prioritize themselves, freedom to be their best versions of themselves. Just attract the best thing. Huyu ni nani? Is this my small sister? Uh-uh. Uh-uh. Guys, my small sister anakuja kwa live yangu. It's been a while. Hey. Hey.
Hi.
Hi mama, how are you?
Good. How are you?
Good. It's so good to hear from you. I've missed you a lot. How are you doing?
I've missed you too. I'm doing just fine. You're looking so nice.
Oh my God, my baby sister saying I'm looking so nice. Really? Okay. Oh, now you're making me feel some type of way. Thank you. You're making me blush. Thank you. Hey, I look different. Now, when I come home, si utashtuka.
Yeah.
I look small.
Kuja tunakusubiri.
Like I look how I looked when I was before Kimberly, si ndio?
You look really good. Yeah.
Two or three. Yeah. Sema, mambo. How are you?
I'm good. Sina maneno. Nimesema nikusalimie tu.
Mnaendelea aje? How are the kids?
All good.
Ah, kwani what's going on?
Nothing is going on. Everyone is fine.
Uko sure?
Yes.
Jill, nimeona Auntie Rhoda amekufa. I'm so broken.
Yeah, amekufa.
Yeah, that was my bestie. That was my best, one of my best aunties. Hata sijui yani, nasikia vibaya juu ya hiyo kitu, inasikia tu yani hata nimeshindwa kuongea. Nimeshindwa kuuliza mtu yoyote vile itakuwa.
It is well. Isha happen sasa. There's nothing else that can be done.
Yeah, tuna baadaye siku hizi unatweng Jill. What's going on? We.
Uliniwacha hivyo, nothing is going on. Uliniacha tu hivyo. Vile umekawia kuniongelesha. Pia tumegrow. Uliniacha kama niko mdogo. Sahii tumegrow.
So una grow una tweng?
Eh.
Okay, mimi nimekumiss sana. Nimekumiss a lot. Mbaya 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 sana.
Unitafute. Unitafute kesho.
Nikutafute.
Tomorrow is my birthday. Look for me tomorrow. And you don't know how old I'm turning, so look for me tomorrow. I'll tell you. Ukilia sasa nashuka.
Jill, Tumetoka mbali. You know, you reminded me. Nakumbuka ile time ulikuwa na birthday na hatukuwa na pesa, and then tukapika ugali tukaweka githeri.
No, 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 no. Bye. Bye, sis. Love you. Bye bye.
I wanted to tell you something. Can I tell you something?
Yeah.
I am so proud of you. I am so proud of the person that you have become. I am so proud of you. Like sometimes I see you and I'm like, oh my goodness. And I see your babies and I just want to hold them. I am so proud of you. Umetoka mbali. I am so proud that you have managed to survive. Unaweza amini Jill, we survived. We survived.
Yes, yes, yes.
We are here. We survived. So I am so proud of you. And I want you to know that I love you so much. I cherish you from the depth of my heart. You mean a lot to me. We may not talk every day, and a lot has happened in our family, but I miss you. I miss the times when we used to do stuff together. I miss everything. I just wish, I really wish you were here today. I wish you were. And I know we are entering a very difficult phase in our lives because March is a tricky month for me. That's when I lost my husband. And it's also your birthday month. And it's also the time when I lost my kids. Then it's also after March, we go into April when mom died. So it's shitty. But you know what? Look at you today, Jill. I'm so proud of you. I can't believe that you have been able to raise your babies. You've overcome everything. I'm so proud of you. Don't you ever feel like you failed, you know? Like you've overcome a lot of things. I'm very proud of you. I want you to know that. Like through it all, you have managed to do a lot, for yourself. I'm so proud. You see, don't ever beat yourself. Unasikia? Yani mahali umetoka na mahali, yani mahali tumetoka na mahali umefika ndio unasikia? It's tumetoka mbali sana. Jill, tumetoka mbali. Tumetoka mbali.
Thank you.
Let me I'm gonna put for you a song, a nice one, so that we enjoy. Ya sasa ubaya wewe huwezi nifungulia hata kamera. Eh? Huwezi nifungulia hata kamera.
Sina hata followers. Kesho ndakufungulia kamera. Acha wanifollow then kesho ndakufungulia kamera.
Ebu, this is from me to you.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.